Karibu sana katika channel ya Digital Labs, and if this is your first time guy, be sure una subscribe. Video hii ni sehemu ya tatu katika mtiririko wa videos za Adobe Photoshop training. Nimekwisha fanya videos mbili, ambapo katika video namba 2 nilielekeza ni jinsi gani ambavyo unaweza ukaanza kuitumia Adobe Photoshop, na katika video hiyo nilielekeza jinsi ya kutengeneza document ya Adobe Photoshop, jinsi ya kuingiza vipimo, na tukawa tumeingia ndani ya Adobe Photoshop documents. Nikawa nimeelezea parts za Adobe Photoshop documents. So leo tutaangalia ni jinsi gani ambavyo unaweza kutumia sehemu za Adobe Photoshop document kuweza kukamilisha kazi ambayo unakuwa unaifanya. Na tutakachokiangalia leo ni jinsi gani ambavyo unaweza ukatumia layers katika kufanya kazi, pamoja na jinsi gani ambavyo unaweza kutumia move tool katika kuweza kufanya kazi. So stay. Okay, so tuanze na move tool. Move tool hii hapa ambayo shortcut yake ni V katika keyboard. Kwa mfano, nikawa nimepick eyedropper tool. Nikitaka kuiselect hii move tool, nitahit V katika keyboard. Nikihit V, umeona inakuwa highlighted, ambayo which means nime grab, nimechukua move tool, na unaweza kuona hii kaza yangu hii, yani huu mshale, kuna kimshale hicho, alafu kuna kama kimsaraba ambacho kinaonyesha kushoto, kulia, chini, juu. Yani kwamba nimebeba tool ambayo inaweza ikapeleka vitu juu, ikapeleka vitu chini, kushoto na kulia. This is the move tool. So inatumika kuhamisha picha na element yote katika Adobe Photoshop document. Kwa mfano, hii hapa kiatu ya blue naweza nikapeleka kushoto nikiwa nimeshikilia move tool, au naweza nikaipeleka kulia, au naweza nikapeleka juu, au nikapeleka chini, au uelekeo wote ule ambao unakuwa na uhitaji kuipeleka ili kuweza kukamilisha ile kitu ambayo ninakuwa ninaifanya. Okay. So that's the first function of the move tool. Sasa kazi ya pili ya move tool ni kuzihamisha layer, ambazo layer zenyewe sasa ni hizi hapa. Sasa nitakuelekeza kwanza layer jinsi zilivyo na jinsi gani ambavyo unaweza kutumia move tool kuzihamisha layer. Layer ziko mbili, kuna hii hapa blue shoes na kuna pink shoes. Unavyoona blue shoes iko juu ya pink, ndio maana unaona hii blue ndio inayoonekana hapa katika document yako, lakini pink haionekani. Maana yake ni kwamba blue shoes iko juu ya pink. Kwa kitu kilichoko juu kinakificha kile kitu kilichoko juu kinakificha kile kilichoko chini. Sasa kwa kutumia move tool yetu hii ambayo iko selected by this time, naweza nikaa nazihamisha hizi layer. Kwa mfano, naweza nikabadilisha hii blue shoes ikawa chini ya pink, ambapo sasa this time tutaanza kuiona pink shoes. Kwa hiyo naweza ukiwa hapa sasa una left click halafu unapandisha hivi. Unaona? Ukifika hapo utaona kama kuna vimistari vimetokea. Ukishaviona hivyo una release. Umeona? Maana yake pink shoes iko juu ya blue shoes. Okay, kwa hiyo ndio hivi. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo unaweza kutumia move tool kuweza ku move layer, kuishusha chini, kuipandisha juu na vitu zingine kama hizo. Okay. Sasa kitu kingine, kuna pembeni ya layer kuna vijicho hivi hapa, kuna jicho hili na kuna jicho hili. Hili jicho katika kila layer linakuwa lina determine muonekano wa layer. Kwa naweza nikaizima layer au nikaiwasha layer kwa kuondosha jicho au kulirudisha jicho. Kwa nikizima hii pink shoe, hata kama iko juu haitaonekana. Kwa hiyo itakayoonekana itakuwa ni ile ya chini kwa sababu ya juu nimeizima. Kwa hiyo inabaki pink shoe. Kwa hiyo nikizima na hii hapa, maana yake hakuna kitu hapo, unaona inabaki ni transparency. Nothing here. So hiyo ndio kazi ya jicho lililoko pembeni ya layer, ambapo sasa kazi ya hili jicho wakati mwingine inakufanya uweze kuzima layer ya juu ili Uendelee kuedit layer iliyoko chini and the other things. Sasa ni jinsi gani ambavyo unaweza ka add layer? Kwa mfano hapa tuna layers mbili, moja mbili. Unaweza ka add layers zingine. Kwa mfano ukitaka ku add layer unakuja chini hapa kwenye hichi kidude hiki hapa kina hizi icons. Unaona hii jumlisha hii, hii jumlisha hii. Ukiklik hii maana yake umeadd new layer. Ndio maana ukiweka hii hapa anasema hapo, kaandika akasema create, unaweza create new layer. Kwa ukiklik hapa hivi una add new layer. Sasa new layer unaiadd wapi? Kwa mfano kama niko selected hapa, nikiklik hii icon maana yake nita add layer juu ya hii layer ambayo nimeiselect. Kwa layer inakuja juu ya huu jamaa, ngoja ni control Z kwa undo. Kama ninge select blue shoe, nikiadd new layer itakaa katikati ya hizi layer mbili. Hivyo umeona inakuwa ni layer 1 kwa sababu sija name. Kwa hiyo naweza nika name nikasema text. Ni text. Kwa layer unakuwa unaziadd na vile vile unazipa majina ili kuweza kujua okay, sasa hivi nataka ni edit layer gani. Kwa utaijua kwa kuiname. Okay, nataka ni edit layer ya pink shoes, nataka ni edit layer yenye text, layer yenye logo, layer yenye footer, layer yenye labda tuseme contact na vitu vingine kama hivyo. Okay, hivyo sasa hebu tuangalie ni jinsi gani ambavyo unaweza kutumia layers kuweza kufanya a thing actually. Kama nilivyosema, lazima ujue layer ili uweze kufanya kitu chochote. Kwa mfano, ngoja nizime hii layer kwanza au niweke chini kwa sababu ni blank layer, haina kitu chochote. Tuseme nataka nitoe background ya picha yenye viatu vya blue. Sasa hapa siwezi kukiona kiatu cha blue kwa sababu hii layer iko chini. Sasa wakati mwingine unafanya kazi ambayo itakubidi blue shoes iwe chini ya pink shoes. Kwa hiyo hutotakiwa kuweka juu hapa eti ili uione blue ili iweze kutoa background yake, no. Itabidi uweke chini hapo hapo. Sasa cha kufanya ndo utatumia jicho ili hapa. Kwa hiyo nitazima jicho, nitazima layer ya pink ili kubaki na layer ya blue inayoonekana. Then nikishamaliza nitaiwasha. Kwa mfano, sasa nikitaka kutoa background, kuna option ya kutoa background. Ukitaka kutoa background, cha kwanza nita right click katika layer. Yani nita right click alafu then nitakuja katika rasterize layer, nitaifanya iwe ni raster. Baada hapo nikiwa nimeiselect nitakuja katika property na then hapa katika property kuna uwezekano wa kutoa background. Nitashusha hii hapa navigation bar, utaiona hii kitu nasema remove background. Hii hapa remove background. So nikiklik hapa nitatoa muonekano wa nyuma background, yani hiki kitu cha nyuma chote, afu nitaviacha viatu vitupu. So nikiklik hapa itaanza kuload. You see, nimetoa tayari background. Maanake this time ile kitu iliyokuwa nyuma hichi kiatu imetoka. Sasa how did I do that? Nimefanya kwa kuweza kujua kwamba nimeselect layer fulani, nimeichange hiyo layer. Kwa sababu mwanzo ilikuwa iko one and do. Okay? Mwanzo nilizima hii layer. Lakini nikahakikisha hii layer ya blue yenye vitu vya blue ndio iko selected. Ili nije ni right click, ni rasterize. Baada ya kurasterize then nikiwa nimeiselect ndio nije katika property then remove background. Sasa kama ingetokea kwamba umeselect hii layer alafu kaanza kufanya vitu vingine, ukikosea manake usingeweza kutoa background katika blue shoe. Kwa hiyo lazima ujue hii picha iliyoko hapa ina belong katika layer gani huku, ili uiselect uweze kufanya raster, na ikiwa bado selected uje katika property then navigation bar chini, then uta remove what? Uta remove background. Hiyo background imetoka. Okay, so baada ya hapo unaweza ukaongeza vitu vingine. Kwa mfano sasa nitegemea na jinsi unavyofanya kazi. Mimi hapa nakuelekeza jinsi gani ambavyo unaweza ukacheza na layer. Kwa mfano hii layer tulioiadd sisi hapa, hii text nilioiname text, ni layer ambayo haina kitu chochote. Okay, kwa hiyo naweza nikaibadilisha niseme ni background. Hiyo ni background, na nikaja hapa chini kwenye adjustment layer Kuna hii icon ambayo inakuwa na adjustment layer. I mean this one adjustment layer. Nika click hapa alafu then nikaja nika add solid. Solid ni something ambayo inakuwa ina rangi tu ya moja kwa moja kama ni blue, white, green, kijani. That's what we call solid. Yani plain color. Ni card solid. Sasa hiyo solid nimeiadd hapa chini ya layer zote mbili, ya pink na blue shoes ambazo zimeondolewa background, ambayo imekuja kama black. So naweza nika select rangi nyingine hapa, select rangi nyingine, niseme hii hapa, na then tahiti okay. Maanake nini hapa? Maanake kwamba hii kiatu hii nimeitolea background, alafu chini yake nimeweka kitu ambacho kina rangi hii hapa. Sio rangi gani? Ngoja niweke rangi ninayoijua. Pink, I mean red. I don't mean that. Niweke hii hapa, okay. So that is how you can use layers. Unavyoweza ukazielewa layer na kuweza kufanyia kazi, kujua ni layer gani imebeba image fulani na layer gani ambayo imebeba image. Na unaweza ukaifuta layer kama uitaki, unaweza ukaifuta layer. Kwa mfano ukikliki hapa, ukija hapa anasema delete layer, au kama sio hivyo, huku chini kuna alama ya trash. Ukiishika hii layer ukaibeba ukaishusha, ukiwa ukaja hii cursor pointer ikafika hapa kabisa kwenye hii trash icon, ukirelease umeifuta layer. Hata hizi zingine unaweza kuzifuta the same way. Nikisema nataka nifute hii shoe, ukiweka hapa kwenye hii icon unakuwa umeifuta. Umeona, nibaki na layer moja tu ambayo ni pink shoe. Okay, so hivyo that's how you can work with layer. Na kuna umuhimu gani wa kufanya kazi kwa kutumia layers? Kutumia layers inakupa uwezo wa kuweza kuedit elements fulani katika Adobe Photoshop document separately. Yaani unakuwa unaifanyia kazi kitu fulani bila kuathiri kitu nyingine. Kwa mfano, nitaka niongeze text hapa. Katika hapa niandike neno pink shoes. Nitakuja nitaadi blank layer. Alafu katika hii blank layer nitakuja nitaadi text, nitakuja katika text tool. Nikawa nimeselect, alafu nitaandika pink shoes. Pink shoes. Okay. Nitaandika pink shoes and then nitakuja niongeze something kama size, niweke labda no kubwa, niweke kitu kama 16. Okay, then move tool, alafu nitaimove. Umeona kazi ya move tool, nakuwa nahamisha vitu kama nilivyosema. Control T niweze kuitransform, niongeze ukubwa. Okay, move tool again, then nitaiweka hapa and I can come again, ka double click and then nikachagua rangi niweke na yenyewe niipe pink, kitu kama hii, but hii hapa niweke blue hivyo, pink shoes. Sasa unaona ukija katika layer panel, layers panel, utakuta kuna pink shoes na kuna pink shoe ambayo ni ya layer hii hapa. Lakini sasa hii text layer huwa inachukua jina kuendana na zile text ambazo zimeandikwa ku by default. Ba unaweza kubadilisha tu ukasema text, kuiname hiyo text kwa kawaida. Okay, sasa unaweza kuona kuna text layer halafu kuna pink shoe, ambapo sasa text layer iko juu ya pink, ndio maana inaonekana hapa, lakini kama nikiweka chini haitaonekana kwa sababu iko chini ya pink layer ambayo ni kubwa. Kwa ili nione lazima nizime. Sasa the concept is huyu hapa awe juu, ndio maana unaweza kumuona hapa. So kuwa na layers inakufanya kuweza kumedit huyu bila kuathiri huyu hapa, yani uedit kiatu bila kuathiri text. Kwa mfano naweza nikasema niweze kuchange rangi ya hii kiatu, kwa nitakuja katika adjustment layer, I don't mean that, nitakuja katika adjustment layer, maybe niseme levels, I don't mean that, control Z, adjustment layer niseme black and white. Umeona nimeongeza adjustment layer black and white, ambayo hii black and white adjustment layer iko juu ya Pink shoe, kwa hiyo haitoathiri layer ya text. Lakini kama ningesema niiweke hii hapa juu ya white, umeona, maanake hii imeathiri layer zote zilizoko chini ya text na ya nini na ya pink shoe. Nikisema niweke pink shoe juu, of course no, haitakuwa na maana, maanake nikirudisha hapa ita affect kiatu peke yake, text tabaki vile vile. Nikiweka chini haitoathiri kitu kwa sababu hii adjustment layer inakuwa ina affect layer iliyoko chini yake. So having layers inakupa uwezo wa kuweza kuedit image fulani separately bila kuaffect image nyingine katika Adobe Photoshop document. Hope tumeelewana. Naomba tuishie hapo. Usikose video itakayofuata. Something important, be sure una subscribe, una share na like. As I said, walete wengi tuweze kujifunza Photoshop together. Na another thing, as I said, Instagram for the same name as Digital Labs na Koba Skills, be sure unani follow. Until next time, bye bye.